Kwingineko, wananchi wa eneo bunge la Lurambi, Navakholo, Shinyalu na Ikolomani washiriki katika kutoa maoni juu ya mapendekezo ya kifedha ya mwaka 2023/2024 ya serikali ya kaunti ya Kakamega. Fidel Mbaraka na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya kutoa maoni hayo katika ukumbi wa mikutano wa Kakamega, shughuli iliyoongozwa na kamati ya kifedha katika bunge la kaunti ya Kakamega, wananchi hao wamelalama kuhusiana na malipo mapya ambayo yanapendekezwa na serikali ya Gavana Barasa.
Mambo ya hospitali tulikuwa na marekebisho kidogo kidogo ambayo tulikuwa nalilia wajaribu kurekebisha, kwa sababu wanatuambia ukiingia vitu, kila kitu imeongezwa ile kwa hospitali. Ukiingia nitakana uregister na pesa fulani, ukienda kuona daktari uweke pesa fulani. Hiyo tulikuwa nalalamika kidogo wapunguzeko, ndio tuone vile tunaweza endelea. Alafu upande wa biashara wa watu wa kama washonaji wa viatu town, watu wanyauza magazeti, umewekewa ushuru kutoka ile ilikuwa nalipa kama 300 wamefikisha 1000, ambapo tuliona si vizuri sana. Afadhali ingekuwa mali walikuwa ndio watu waweze kujimudu kimaisha. Tulikuwa na kitu ati ukitengeneza bricks yako mwenyewe unalipia.
Vilevile wamegusia pia suala la utengenezaji wa matofali na ada ya wafu katika chumba cha wafu kuwa ya juu mno, na kuwataka wawakilishi wadi kutopitisha mswada huo, bali waupige msasa kwanza na kuondoa vipengee tata.
Kwa ile mambo yenye imepitishwa tumefurahia, lakini mambo mengi ushuru umepandishwa juu. Ukiangalia kama mwananchi wa kawaida, maneno ya kunini kutengeneza matofali wamepandisha ushuru kama kutoka kwa 1,000 mpaka 10,000. Hapo hatujafurahia, kama mwananchi wa kawaida ataumia.
Ukipata mtu anatengeneza matofali nyumbani, huyo mtu ako chini, hana kazi, hana vile anaweza fanya. Sasa kama unaweza mpandishia ushuru, hiyo ni kuumiza mwananchi wa chini. Yafaa waangalie hapo upande wa health, wamepandisha kila kitu, unapata hadi mochari wamepandisha, na mtu unaweza enda na mtu wako kama hivi mambo na dressing, unaweza dress mtu wako wewe mwenyewe, lakini wameongeza hapo ushuru.
Hata hivyo, naibu wa kamati ya kifedha katika bunge hilo Kenneth Lutilo amewahakikishia wananchi kuwa bunge litazingatia maoni yao na kuwafanyia marekebisho mapendekezo hayo kabla ya kufanya kuwa sheria.
We have had a public participation to give an opportunity to our people to go through the bill and for them to give suggestions on what we can do, what we can minus, what we can add, and the recommendations before it goes through the assembly. So we've had that time and opportunity. Before this goes to the assembly, we will be able to do maybe some changes or recommendations and write a report about it before we do that.
Nikiripotia Mtazamo Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.